Baada ya kushiba futari, msanii Diamond Platnumz ameamua kukurupuka na kusema ya kuwa atazisaidia familia 500 kwa kuweza kuzilipia kodi za miezi mitatu, hasa kipindi hichi cha gonjwa la virusi vya korona likiwa linaendelea kushambulia vikali duniani kote. Sasa Diamond Platnumz ameamua kukurupuka na kuweza kutoa tamko hilo kwamba atazisaidia familia 500 na kuzilipia kodi za miezi mitatu ili kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia bado tukiwa tunaendelea kusumbuliwa na virusi vya korona, Diamond Platnumz ameenda kuwafariji mamilioni ya watu na kusema kuwa atafanya hicho ambacho amejaaliwa na Mwenyezi Mungu. Diamond Platnumz hakuishia hapo, akawa ameamua kutupostia kwenye akaunti yake ya Instagram huku akisema ameguswa sana na akawa amesema tatizo lenu tatizo lake yeye, hivyo ataenda kuzisaidia familia hizo 500 kwa kuzilipia kodi za miezi mitatu ili waweze kujiona kwamba kuna mtu ambaye anawajali, lakini pia Watanzania waweze kujivunia kuwa wana msanii nchini Tanzania ambaye huwa anaguswa sana na matatizo. Nikujuze tu, Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaonekana kurudisha fadhila sana kwenye jamii, hasa kile ambacho anakipata huwa anakwenda kukigawa ili aweze kula na maskini wenzie. Lakini hichi ambacho amekifanya, unaambiwa Diamond Platnumz amekurupuka. Baada ya kushiba iftari yake ya magimbi, akawa amesema kuwa anaenda kuzisaidia familia hizo 500 kwa kuweza kuzilipia kodi za miezi mitatu. Swali la kujiuliza, Diamond Platnumz huo uwezo wa kuweza kuzilipia familia 500 kodi ya miezi mitatu anao? Hapo ndo kitu ambacho kimeenda kuzua utata na kuzua gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kusema hivyo. Unaambiwa Diamond alipoamua kukurupuka baada ya kushiba iftari nzuri ya gimbi, unaambiwa wajuzi wa mambo wametoa makudukudu yao, huku akimuuliza Diamond, una nini wewe? Mbona unaonekana ni mtu ambaye huwa unapenda kukurupuka sana? Tumevumilia yote, lakini hichi ambacho unakifanya tunaona unaenda kuichuma dhambi ambayo hasa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, sijui kama Mwenyezi Mungu anaweza akakusamehe, maana umetafuta tafuta kiki zote, lakini hii kiki ambayo unakwenda kuitafuta, tukwambie tu Allah hawezi kuikubali, lakini pia Allah anaenda kukupa dhambi ambayo mwisho wa siku itakupeleka pabaya. Diamond Platnumz, una uwezo gani wewe? Maana hata huyo Zuchu mwenyewe tu ulimpeleka kwenye godown, alafu yule kameraman wako Kenny akajifanya ametuongopea ongopea tuone bonge la kumbi, kumbe lile ni godown eh? Diamond Platnumz hauna uwezo huo. Kama uliweza Zuchu kumpeleka kwenye godown, sijui godown la sabuni au la nini, lakini alichokifanya director Kenny ametuongopea, amelipamba, mwisho wa siku tukajua ni ukumbi. Je, huo uwezo wa kuzilipia hizo familia 500 mmezitolea wapi? Zuchu tu EP yake watu walikula harufu kali ya kemikali, maana lile ni godown. Leo unatuambia una uwezo wa kuzilipia familia 500, huo ni uongo. Sasa baada ya wajuzi wa mambo kusimamia ukucha na kuweza kusema hicho, wakisema Diamond Platnumz hana uwezo, unaambiwa ex wake wa zamani Wema Isaac Sepetu ameamua kupost kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika caption nzito, huku akiwa anaonekana kuendelea kumpa sapoti zilipendwa wake. Sasa baada ya Wema kupost akawa ameandika maneno haya, wanasema unapotoa na Allah pia anakuongezea pale ambapo umepungukiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi aende akakuongezee maradufu. Kutoa kweli ni moyo, sio utajiri. Maana kama ingelikuwa ni utajiri, basi nina imani wangefanya madoni wengi hapa mjini. But why you sweetheart? Wema Sepetu unaambiwa ameenda kujishobokesha kwa Diamond Platnumz baada ya kuposti hiyo caption, huku mwisho akimalizia na hivyo vijineno vyake akimwona Diamond ndiyo sweetheart wake. Unaambiwa Wema alivyoposti tu, wajuzi wa mambo wakawa wameamua na wao kutoa makudukudu, huku wakimwambia Wema Sepetu anaitafuta kiki, hasa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana inaonekana ameishiwa salio, hivyo anaamua kurudi kwa Diamond Platnumz ili aweze kupata donge nono la fedha, na mwisho wa siku sikukuu aweze kutoka kifua mbele kama vile amepigwa ngumi ya mgongo. Wajuzi wa mambo wamemwambia Wema Sepetu kwamba ni bora angeamua kukaa kimya kuliko kukurupuka, hasa kipindi hichi cha corona, na kuweza kumuona Diamond sweetheart wake baada ya kumpa support kuonekana kuwa yeye ndiye ambaye anaonekana na mapenzi sana kuliko hata Tanasha. Maana Tanasha Donna hajaongea chochote tokea Diamond Platnumz apost kwamba anaenda kuwasaidia watu. Inakuwaje yeye ameamua kushoboka na kumpa support Diamond Platnumz na kumwambia kuwa Mwenyezi Mungu atamjalia na atampa vingi. Sasa watu wameendelea kumuona Diamond ni mtu ambaye anafanya vitu kwa kukurupuka, maana hana uwezo wa kuweza kuzisaidia hizo familia 500 kwa kuweza kuzilipia kodi za miezi mitatu. Ila ambacho anafanya, inaonekana msanii huyo ni mtu ambaye huwa anapenda kutrend yeye kwenye mitandao ya kijamii na huwa anapenda kuwaweka watu attention ikiwa inaonekana kuna kitu ambacho anaweza akakifanya. Sasa unaambiwa mashabiki kutokea kwa Konde Gang wameamua kutoa makudukudu yao na kumuona Diamond ni mtu ambaye anakurupuka, huku akisema wamemuona Ibra anataka kuachia EP yake ya Steps, basi Diamond Platnumz ameamua kusimamia hapo ili kuweza kuizima hiyo story ya Ibra ambayo inamuhusu kwamba anaenda kuachia EP yake ya Steps. EP hiyo ikiwa ina ngoma 5 kali, ngoma ambazo 2 tayari zinaonekana kusumbua, lakini baadhi ya ngoma 3 bado hazijaachiwa katika mitandao ya kijamii. Sasa mashabiki hao wa Konde Gang na wao wametoa hayo makudukudu, huku wakimwambia Diamond Platnumz, huna uwezo huo wa kuweza kuisaidia familia, lakini pia hauna uwezo wa kuzisaidia hizo familia 500, ila unachofanya ni kutaka kuizima story ya Ibra ambaye anaenda kuachia EP yake ya Steps muda sio mrefu sana. Sasa kwenye mitandao ya kijamii tayari kuna hili gumzo ambalo watu inaonekana wameendelea kupeana hayo mabato, huku mashabiki kutokea kwa Konde Gang wao wakiwa wanasema kuwa hii ni kiki ambayo Diamond Platnumz anaifanya baada ya kusikia Ibra anataka kuachia EP yake, basi na yeye ameamua kujitokeza ili kuweza kuizima hii story na aendelee kusikika yeye kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya watu pia wamemuona Wema Sepetu ni mtu ambaye amekurupuka, maana amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini baada ya Diamond kusema anaenda kuzisaidia familia 500, basi Wema ameibuka ili aweze kuzungumziwa yeye. Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kumkomesha Wema na wakimwambia ni heri aendelee kukaa kimya, lakini hichi ambacho anakifanya anakurupuka. Lakini pia wajuzi wa mambo hao wamepeleka maneno kwa Diamond huku wakimwambia funga hilo jibakuli lako, maana hauna uwezo wa kuzisaidia familia 500. Ikiwa EP ya Zuchu watu umewapeleka kwenye go down, sasa leo unasema unaenda kuzisaidia familia 500. Tukwambie tu huna lolote, huna chochote, ila ambacho unafanya ni kukurupuka na kuweza kuitafuta kiki, hasa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Diamond, wewe umeshindikana sana, lakini tukwambie tu hichi ambacho unakifanya Mwenyezi Mungu atakulaani. Na tukwambie tu kwamba ukishindwa kuzisaidia hizo familia 500, tukwambie ushahidi tunao, maana umepost kwenye akaunti yako ya Instagram huku ukisema hivyo. Unaambiwa Diamond pia ameendelea kuambia mashabiki kwamba kesho kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 2:30 wasikilize kipindi cha Good Morning kutokea Wasafi FM ili waweze kujua kwamba hizo kodi zao za miezi mitatu wanazipataje. Sasa kama nawaona Watanzania jinsi ambavyo wanaenda kukesha mpaka saa 11 asubuhi ili waweze kujua hizo Kodi za miezi mitatu wanazipataje? Hiki ndio ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya msanii Diamond Platnumz kuzua utata, kuzua gumzo na kusema kuwa anaenda kuzisaidia hizo familia 500. Mimi naitwa Michu Friday, karimu sana, au ukiniita Mswahili safi inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine, alamsik.